Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Salimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Shukuru Mungu sana ametuleta jioni ya leo.
Bring us here this evening.
Sina mengi,
I don't have many to say.
mengi nataka yawe maombi.
We want to have plenty of prayers.
Tutaomba hapa, urudie urudie, hata uwe na hakika amepatikana huyu.
We shall pray here. Keep You keep on repeating until you're very certain that it's been obtained.
Maombi si kitu cha kujaribu.
Prayers. It's nothing to that you can pray, try.
Na hapa ukiwa hujatosheka,
And if you're not satisfied here, you pray while in your house.
ukiwa nyumbani unaomba hivyo hivyo. Hebu soma kitabu cha Hosea
Read the book of Hosea so that we go into prayers.
ili tuende maombini. Naamini Mungu atatutia nguvu kuombea ndugu zetu waliofungwa wafunguliwe.
And I believe God will strengthen us. Pray for brethren who are bound to be released.
Tumepata ushuhuda saa hii.
We got just a testimony just now.
Kuna mtu alikuwa amekoseka,
One had been misguided,
amempigia simu mjombake kusema naomba kabisa msamaha, nimeona nirudi.
made a phone call to his uncle, saying, I'm asking for forgiveness. I've seen it better to return.
Yeye hakai kwa mafundisho, lakini anajua kurudi huko.
He never stays in the teachings. He knows that he's returning.
Hosea 1.
Book of Hosea chapter 1.
Lengo ni maombi, watu warudi.
The idea is the prayers for people to return.
Wengi wanafikiri ni mpaka aondoke kwao
Many think that he must leave his home
aende kama Nairobi, kama Uganda, hakai nyumbani, ndio anasema ni mimi wa namna hiyo.
to go maybe in Nairobi, maybe Uganda, doesn't stay at home. Then he says, I'm of that type.
Kuna watu wanakaa nyumbani hata usubuhi anafagia hapo nje,
There are people stay at home and they sweep in the mornings,
lakini moyoni mwake yuko mbali, hana haja na mji huo.
but in his heart is very far, he doesn't live at home at all.
Kwa hivyo ni kusema hayupo hapo.
So that means he's no longer there.
Soma Hosea 1 mstari wa 10.
In the book of Hosea, chapter 1, verse 10.
Tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa. Tena itakuwa badala ya kuambiwa ninyi si watu wangu, mtaambiwa ninyi ndiyo wana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Naona Mungu anataka turudi.
You see that God wants us to return?
Oh, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni wa ajabu ndugu zangu.
God is so wonderful, my dear brethren.
Lengo wanataka turudi.
The idea is that He wants us to return.
Tumpe nafasi Samuel naye asome.
Let's give chance to Samuel to read it. Yet the number of the children of Israel shall be as the sand of the sea, which cannot be measured or numbered. And it shall come to pass in the place where it was said to them, You are not my people, there it shall be said to them, You are the sons of the living God.
Mlikuwa mmeambiwa nyinyi si wana wa Mungu, watu wa Mungu.
You had been told that you are not people of God.
Leo mtaitwa wana wa Mungu aliye hai.
Today will be called the sons of the living of God who is very high.
Jioni hii tutahesabiwa hilo neno hivyo.
We shall be counted that way this very evening.
Popote walipo, Arusha, Uganda, Burundi, dunia nzima, na irudi kwa Mungu.
Wherever they are, in Arusha, in Uganda, in Burundi, the whole earth in fact, should return to God.
Irudi tu kwa Mungu.
Just return to God.
Na ikisha kurudi kwa Mungu, dunia itatulia.
And once it returns to God, it will be very calm.
Dunia inatakiwa imshukuru Mungu.
The earth is wanted to thank God.
Mawe yote ya madini ni mali ya Mungu hiyo.
All the stones, all the minerals, they are the possessions of God.
Watu wamemwacha Mungu, wanafukuzana na hivyo vitu.
People are forsaking God. They chase along with those items.
Ndio wakati mwingine kinaenda mbali, hata ukichimba unakata tamaa.
That's why it goes so far that when you dig it, you get a point of giving up.
Haya, sasa tutamwambia Mungu, rejesha watu wako.
Okay, now, we shall tell God, return your people.
Kuna wengine hawajui kurudi.
There are some who don't know how to return.
Mungu wawezeshe kurudi, wajalie kurudi.
Oh God, enable them to return. Enable them to return.
Kuanzia Arusha watu warudi, popote pale watu wamrudie Mungu.
From Arusha, people should return. Wherever they may be, people should return to God.
Utasikia mimi nimerudi, mimi nimerudi, mimi nimerudi.
You hear them say, I have returned, I have returned, I have returned.
Mwana mpotevu alirudi akasema, sitaki niitwe mwana,
The prodigal son returned. He said, I don't want to be called a son. Oh no.
niwe mtumwa kama wale watumwa wa baba,
I should be a slave just as my father was slaves.
maana wanakula na kusaza na mimi nakufa na njaa.
Because they eat and spare, and yet I'm dying of hunger here.
Unaweza kuwa na maisha magumu, usije ukajitegemea ukajipa haki yako mwenyewe.
You may have a very tough life. Don't just depend on yourself and give yourself your own rights.
Kwa hivyo ni maombi ya watu warudi.
Therefore, it's prayers for people to return.
Wako wapi? Wako wapi? Watu warudi.
Wherever they may be, people should return.
Wengine wako kwa uzinifu,
Some are in adultery.
hata akiambiwa hii ni dhambi hii, nasema kwa nini aliumba mke na mume?
So when he's told this is a sin, he says, why did he create a man and a woman?
Hujasoma kazi ya mke na mume hapa.
Haven't you read the works of the husband and the wife?
Sasa hawa ni watu wanatakiwa kurudi.
Now these people are wanted to return.
Unamwona anazungumza kishujaa, lakini si kishujaa cha Mungu.
You see him talking very courageously, but that's not godly.
Sasa goti tutakalolipiga hapa jioni ya leo liguse kila mtu, hata yule ambaye alipotea, aliondoka kwao, hajulikani yuko wapi.
When you kneel down here this evening, you should touch everybody. Even that one who got lost, left his To return them.
Kuna watu hujulikana wako wapi, hata wengine huondolewa matanga,
There are people who are not known as to where they are. And first some have this funeral removed because people have waited, there's nobody.
maana watu wamengoja, hakuna mtu. Haya basi, naweka siku mwezi wa 5 tarehe 5 tukulala mbira, na mtu huko alipo yuko hai.
Then they make a day, maybe the fifth month, on the 4th or 5th, and yet the man is alive.
Yanafanyika hayo, au ni mimi peke yangu nayajua?
These things are happening. Am I the only one who sees them?
Wewe Rigo huyajui hayo?
Don't you know these things, Riba?
Akitokea watu wanakimbia,
When he appears, people run away.
ni kufanana, ni yeye yule.
Is it him or is it just a resemblance?
Yeye mwenyewe anasema ni mimi.
But he'll say, it's me.
Tunaomba Mungu wa mama mwanzilishi, watu kama hao warudi,
We pray to the God of our forefathers, such people should return.
watu warudi jameni, rudini kwa Mungu.
People should return, my dear. Let's return to God.
Siku itakuja utakuwa huwezi kujitetea, ni hukumu tu na kuulizwa huko yajua haya.
A day will come when you won't be able to defend yourself. It will just be judgment. And to be asked, do you know these things?
Watu warudi, ndugu zangu, watu warudi kumtolea zaka, kumtolea sadaka, kumtolea shukurani, kujenga makanisa.
People should return, my dear brethren. People should return giving out their tithe and giving out their offerings and thanksgiving, constructing churches.
Amen.
Amen.
Tuombeni watu warudi.
Let's pray that people may return.
Kuna kazi nyingi za kufanya kanisa la Mungu
There's so much work to be done in the church of God, wherever it may be.
popote pale. Kwa hivyo tutaomba jioni ya leo, lengo letu ni watu warudi.
Therefore, we shall pray this evening. Our purpose is for people to return.
Kitu cha ajabu, ukirudi unachinjiwa, unavishwa.
The most wonderful thing is that when you return, you will be slaughtered for, you will be made to dress up.
Kumbe ni turudi tuvishwe na tule.
And you should return, and then shall be dressed and be given to eat.
Tushike kazi ya kurudi popote ulipotoka.
Let's do that work of returning.
Sasa tutamuuliza Mungu na utapata ripoti.
So get away from wherever you are. We shall ask God, and you'll get a report.
Utapata ripoti.
You shall surely get a report.
Utaambiwa watu wanarudi, kuna mtu fulani hakujulikana yuko wapi.
You'll be told people are returning. The so-and-so was not known as to where he was.
Tunaomba arudi hapo popote alipo.
We're praying to return from wherever he is.
Badala ya kwenda kanisani, umekalia pombe unakunywa.
Instead of going to church, he's sitting on the liquor, drinking it.
Huyu naye narudi.
This one should also return, so that all of us may praise God.
Sote tumsifu Mungu. Nyinyi mliambiwa si watu wa Mungu.
You were told you are not people of God,
Mungu mwenyewe anasema mliambiwa hivyo.
but God himself says that's what you are told.
Lakini sasa haya, nyinyi mtaitwa wana wa Mungu.
But now, okay, you'll be told be called sons of God.
Wako wapi hao wana?
Where are those sons?
Ni sisi hapa jioni ya leo.
It's for us here this evening.
Sisi sote hapa.
All of us here.
Kitu cha ajabu, mimi nashukuru Mungu sana.
Most wonderful things that I thank God very much.
Mimi nakubali kurudi, hata sisumbui.
I'm agreeing to return. I don't disturb anyone.
Ni njia siijui tu, maana Mungu ananiambia njia ndio hii.
It's because I don't know the way, but God will tell me this is the way to return to God.
Kurudi kwa Mungu. Maana tusiporudi sasa tutafaulu vipi mambo yetu?
Because when we don't return, how shall we succeed in our faith?
Maana ni amri kutoka juu, watu warudi.
Because it's a commandment from above that people may return.
Amen.
Amen.
Watu warudi kwa Mungu.
People should return to God.
Unataka hutaki, yeye anasema rudini.
Whether you like it or not, He says you just return.
Hiyo ni ajabu sana.
That's a big wonder indeed.
Tunaitwa turudi.
We are called to return.
Mwana mpotevu akajua njia, yeye akasema mimi na maneno mawili,
The prodigal son knew the way. Then he said, I have only two things.
hata sitaki niitwe mwana.
I don't want to be called a son.
Alipofika mbele ya baba, baba alimkumbatia,
When he reached before his father, the father really hugged him.
mimi sistahili kuitwa mwana.
He said, I don't deserve to be called a son.
Baba atakasikia.
But the father didn't hear those things.
Ndio maneno tutakayoombea leo.
These are the words we shall pray over in this day.
Akasema nimekosa kwako na kwa Mungu.
He said, I transgressed against you and against God.
Sasa jitayarisheni watu wa Mungu, tumwambie Mungu, saidia watu wako kurudi, saidia watu wako kurudi.
Then prepare yourself, you people of God, that we may tell God, help your people in returning. Help your people in returning.
Ikiwa mmoja ni mimi, Mungu nisaidie nirudi.
Me being one of them, help me, God, to return.
Unaombea watu na wewe mwenyewe tena unaomba, fanya watu wako warudi.
You praying for people and pray for yourself as well. Make your people to return, God.
Mungu, hata mimi nami nataka kurudi, unijalie kurudi.
Oh God, I want to return as well. Enable me to return.
Hapo Mungu atafanya kitu tena kizuri.
There, God will do something. A very nice thing too.
Kama unataka kuongeza mshahara, wewe rudi kwa Mungu tu.
If you want to have a salary increment, just return to God.
Utakujaona unaingia hapo ofisini, uwajua hapa, unaitwa uwanja hapa.
You'll find yourself getting into the office. You'll be called, come here.
Mbwa sasa usikae ile meza ile,
Okay, they tell you now then, don't sit in that table anymore.
kaa pale, atakuonyesha yule secretary,
The secretary will show you where to sit.
ingia hapa.
Get in there.
Ni Ni vipi kwa hapo ndio utafanyia hapo?
How is it? Oh, that's where you work from.
Hata mwenyewe utafanya hivyo.
You have to bow first.
Maana ulikuwa huna heri wewe.
Because you didn't have any blessings before.
Sasa ni watu warudi.
Now people must return.
Mungu ni mkuu, ndugu zangu.
God is so great, my dear brethren.
Hakuna neno zuri tamu la kufaa kama hilo.
There's nothing as good and sweet like that one.
Urudi tu wewe mwenyewe.
Just return on your own until you say, I'm here, God.
Hata useme Mungu niko hapa. Ikiwa yule mwana mpotevu alirudi, akarudi.
And the prodigal son returned. He returned.
Akatoka huko akasema naenda na sitaki niwe mwana.
He came from very far. He said, I'm going, but I don't want to be called a son.
Nataka nikae na watumwa wa baba.
I want to sit with the slaves of my father.
Basi akaja.
Then he came.
Akaja pole pole.
He came very slowly.
Baba, sifai mimi kuitwa mwana.
Oh, Father, I'm not worthy to be called your son.
Leteni kiatu, leteni vazi
I'll bring here a pair of shoes and a garment
na pete na mkufu ule wa shingoni.
and a ring and a necklace on the neck.
Huo mkufu mmoja na mali nyingi sana.
That one necklace was very costly.
Akavishwa.
He was meant to wear it.
Yule mtoto mkubwa akasikia vigelegele.
And the elder child had the ululation.
Ni nini?
What is it, he asked.
Unatoka wapi?
Where do you come from?
Ah, mimi nimeshinda shambani.
I've been in the farm all through the day. Was told what?
Kaambia, ni yule ndugu yako amerudi bwana.
Then your brother has returned, man.
Ndio kelele hizo zote.
He said, oh yes, that's noise, okay.
Alikasirika.
He was annoyed.
Sasa angalia huyu baba.
He said, now look at the father.
Yeye amepewa mali, amemaliza tena anampa tena.
That person was given all the wealth, he finished it, now he's giving him some more.
Na mimi hata nashinda shambani hata kuku hajanichinjia.
And yet I'm staying at the farm always, doesn't even slaughter a chicken for me.
Roho kama hiyo ndio roho ya wivu na kujipa haki mwenyewe.
Such a spirit is the spirit of jealousy and giving one's own rights.
Sijaondoka, nimelima, nimedungwa na miba, sipati hata kuku mmoja jamani.
I've not departed from here. I've been digging here. I've been pricked by thorns. And I don't get even one chick to slaughter and eat.
Kumbe anayependeza Mungu ni yule atubuye arudie.
And yet the one who pleases God is the one who repents and repeats.
Walimwambia Musa, huyu mwanamke tumemshika anazini.
They told Moses, we caught this woman committing adultery.
Tulikuwa watu kama hawa wanapigwa mawe, sijui utasemaje.
Such people will be stoned to death. I don't know what you say. I see.
Oh, haya ambayo hajafanya hao wa kwanza.
Okay, that one wasn't done, you should be the first to be stoned.
Kwani kulibaki mtu hapa?
Did there remain anybody left?
Inaitwa kujidai haki.
That means giving one his own rights.
Hata wao walikuwa wanangoja marafiki zao, ni vile walikuwa hawajafika.
In fact, they were waiting for their friends also. It's because they hadn't reached.
Wa yule yeye kawa amefika.
But that one's friend had already arrived.
Sasa wakataka kumdhulumu, wakatoroka wote.
Now they wanted to oppress him, but they escaped, all of them.
Yule mwanamke akasema, mimi nimeshikwa nafanya hayo maneno.
That one woman said, I've been caught red-handed doing those things.
Akarudi.
She returned.
Hata leo tunazungumza habari zake.
And today we're still talking about her.
Ni nani atakayeomba ndugu zangu?
Who will pray, my dear brethren?
Tunaona Mungu hasikii, tunaona Mungu haoni.
We see that God doesn't hear. We see that God doesn't see.
Tumuombeni Mungu jioni ya leo, tumwambie Mungu, tujalie kurudi, tujalie kurudi.
Let's pray to God this evening and we tell God, enable us to return. Just enable us to return.
Wengine wamekataa kazi ya Mungu, wamekataa kazi ya Mungu kabisa.
Some have refused the work of God. They have refused the work of God completely.
Mimi niache mambo yangu,
That I, can I do away with my affairs? What? No.
sije nikafanya dhambi bure.
I should not commit any sin for nothing.
Hata anataka kujiokoa, kutukanwa, dharauliwa, uonekane si kitu, kubali kuambiwa hivyo na kufanyiwa hayo, alafu unaingia katika utukufu wa Mungu.
That means he wants to save himself. Be insulted, you can be despised, to be seen as nothing, except to be told such things, and those things to be done to you. And then you go into the glory of God.
Lakini hutaki kudharauliwa.
But if you don't want to be despised, Jesus says, come to me, you will get rest.
Yesu anasema njoni kwangu mutapumzika. Kwa hivyo jioni ya leo ni jioni ya kuhesabiwa nyinyi ni wana wa Mungu.
Therefore this evening, it's an evening to be counted as children of God.
Leo jioni hii munahesabiwa nyinyi ni wana wa Mungu.
This very evening, you'll be esteemed as sons of God.
Kwa hivyo ombi letu ni watu warudi.
Therefore, our prayer is for people to return.
Tumwambie Mungu tusaidie turudi, wakubwa kwa wadogo.
Let's tell God to help us to return. The big ones and small ones as well.
Jalie watu wako kurudi.
Enable your people to return.
Mungu tusaidie kurudi.
Oh God, help us to return.
Mungu saidie watu wako kurudi.
God, help your people to return.
Mutakuwa na furaha nyinyi, hata mtu afikiri amekula nini huyu.
You'll have great joy, in fact. One will think, what has this one eaten?
Hiki ni chakula cha rohoni, kimejaa furaha nyingi.
This is spiritual food. It is full of joy.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kama ulikuwa unakatakata tamaa, usikate tamaa, tushike njia turudi.
Therefore, people of God, if you are giving up here and there, don't give up anymore. Let's follow the way of our return.
Huyu Mungu mwenyewe anasema,
God himself says,
na kujua wewe upendo wako sasa inaonekana umeuacha.
I know you, your love. And it looks like you've done away with it.
Rudi mpaka hapo, kaanze hapo uje.
Return to that very base and Start from there and go back.
Unaruhusiwa ukaanzie tena pale, hata kama mwaka jana hukufaulu, unaruhusiwa, unaweza kuingia.
You are allowed to start from there. Even if you didn't succeed last year, you are allowed because you can enter.
Neno ni watu warudi, wakae nyumbani mwa Mungu, wafanye kazi za Mungu.
The word is for people to return, to sit in the house of God, to do the works of God.
Hili ndilo neno Mungu anapendezwa nalo, watu kurudi.
This is the thing that God is very, very much pleased with.
Ndilo ombi tutaomba jioni ya leo, na nina hakika Mungu atatenda jambo hapa.
People's return. That's the prayer we shall make this evening. And I'm very certain that God will do something there.
Ili twende tukaombe.
For us to go and pray, read the very same place again, that same place.
Soma hapo hapo tena, hapo hapo.
Tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa. Tena itakuwa badala ya kuambiwa ninyi si watu wangu, wataambiwa ninyi ndiyo wana wa Mungu aliye hai.
Yet the number of the children of Israel shall be the sand of the sea, which cannot be measured nor numbered. And it shall come to pass in the place where it was said to them, You are not my people, there it shall be said to them, You are the sons of the living God.
Amen.
Amen.
Unaona jambo la kufaa hili, mliambiwa nyinyi si watu wangu,
You see this very good thing? You are told, you are not my people.
lakini anasema sasa nyinyi mtaitwa wana wa Mungu.
But he says now, you'll be called children of God.
Ni lini hiyo?
What's that?
Ni leo hapa.
It's today.
Maana Mungu anasema ni sasa.
God says it is now.
Kama una matatizo, hiyo matatizo Mungu anayaona.
If you have any complications whatsoever, God is seeing all those complications. He says, so you're suffering.
Anasema, oh, unasumbuka eh? Haya, utaitwa mwana wa Mungu.
Okay, you'll be called the Son of God.
Sasa hivi jioni hii ya leo, kwa maombi tutakayoomba.
Just now, this very evening, through the prayers we shall make here.
Je, watu wa Mungu mnaamini hilo?
Now then, you people of God, do you believe that?
Kama mnaamini, jitayarisheni, tunaenda magotini tukamuombeni Mungu watu warudi.
If you believe it, just prepare yourselves. We're going kneeling down. We're going to pray to God for people to return.
Kuna watu wana pesa zako hawakulipi,
There are people who have your money, but they don't pay you.
ni kulalamika na kupeleka kwa wakili.
They're just complaining.
Wewe ukifanya hesabu zinatosha, wewe wakili, wewe utakuwa huna kitu.
I shall take you to an advocate. If you count out, it's quite enough for the advocate, but you won't have anything.
Haya, una nafasi ya kurudi, wewe rudi tu na pesa zako utapata.
Then you have the chance of returning. Just return, and you'll get your money.
Amen.
Amen.
Yule anayemdai atakupa pesa zako.
Whoever has your money will give you back your money.
Hujui ni pepo.
Don't you know?
Pepo anasimama kila mahala, lakini wewe unaenda magotini kwamba Mungu jalia watu wako kurudi, hata asiyelipa watu madeni alipe.
The devil stand up at any place. But you just kneel down and say, God, enable your people to return. Even if that one doesn't pay people's debt, should be paid.
Tutulie hapo hapo.
Let's settle down right in there, right there.
Kuna kitu nyumbani kwa Baba jioni ya leo Mungu atatenda.
There's something in our Father's house this evening, God will do it.
Turudi kwa ile furaha ya kwanza,
Let's return to the very first joy.
kuokoka kwa kwanza, kujaa furaha tele.
The very first salvation which is full of joy. Yes.
Nilikuwa nikishuhudia ndugu mmoja juzi, nikawaambia mimi nilipookoka
I was testifying to a certain brother the other day. I told them, when I was saved,
sikujua mengi wala nilikuwa sijui kitu.
I didn't know anything. I didn't know anything either.
Kumbe Yesu ni mzuri, anaokoa, anaponya.
And yet Jesus is so nice, he saves and heals at the same time.
Tukawa tuna mkutano Machi.
We had a crusade at Machi.
Basi na nilikuwa nimeambiwa
Now then, I had been told,
hawa ndio wazazi wetu wa kiroho na ndugu mmoja.
these are our spiritual fathers or parents by one brother.
Mama amekaa, kuna nyumba hapo
Mama was seated there, there was a house there,
na mvua inanyesha, na amelala hapo na katoto vitoto vyake,
and it was raining. And she had slept there with her children.
anafanya kukunja huu mkeka, maji kutoka hapo inaanguka hapo hapo.
She was just folding the mat because the water was just falling down on her.
Lakini kumwangalia hata hana wasiwasi,
But when you look at her, she was not worried about that.
kuna nini hapa? Kuna nini?
What's going on here? There must be something here.
Kumbe ni mtu ndani yake mna Mungu.
And yet she was a person who had God in her.
Hata anaamini tu hii mvua ni ya Mungu.
She believed that this rain is of God.
Ndio tumeokolewa na tunaokolewa mpaka leo.
That's why we've been saved and we're being saved even today.
Kwa hivyo
Therefore,
mama mwanzilishi na missionary, nilikuwa tukienda kanisani huko Machi, nilikuwa nashangaa.
the founder mother and missionary. We used to go to church at Machi. I was always amazed.
Unajua kipindi hicho nyaokoka mimi, kulikuwa kuna nguo nyingine zinaitwa muharisho,
You know, at that time of my salvation, The son standing there in clothes which are pulled down, something like that.
hizi suruali hizi.
But then,
Lakini missionary akisimama pale jukwani, hana hiyo, hana nguo za heshima.
the missionary stands there at the pulpit. No, he didn't have that type of clothes.
Nikasema mimi nataka vipi?
He had some very honorable clothes. I said, I want those things.
Ile marefu sikuitaka.
I didn't want the other things. No.
Maana hiyo haitoshei kuja huku juu, inaishia hapo hapo, hapo na mtaro hapo hapo.
But that one doesn't come here. They get finished at the base right there.
Nikasema hapana.
I said, no, I don't want it.
Nilikuwa sijaivaa suruali ya kumharisha.
I'd never worn that type of trouser at all.
Mimi nilikuwa navaa suruali fupi.
I was wearing short trousers.
Siku ya kwanza naja kanisani hapa, nikafunga ile nguo yangu ile ya kujifunika ile,
On the first day when I was coming to church here, I wore my shade that I would cover myself in the night.
kaja kakaa hapa kanisani.
I came and sat down somewhere in the church.
Nikiangalia kila mtu ana suruali ndefu, lakini kuna mmoja alikuwa amekaa kule pembeni anasinzia.
When I looked at them, each one of them had long trousers. But there's one who sitting at the corner, was sleeping, was slumbering.
Maneno yote mazuri ananena hapo, mtu anasinzia huyo.
Then this person is slumbering at a place where there's so many good words being taught.
Baadaye tukaja tukajua alikuwa anasinzia kwa nini.
Then we knew later why he was sleeping there.
Leo ni mwongofu mzuri hata leo.
Today is a very good step person.
Alipiga vita kutoka hapo na muona hivi hata leo.
He fought that good from that day up to today.
Kwa hivyo hapo jioni ya leo tuko tumuulizeni Mungu kwa moyo.
Therefore, we are here this evening. Let's ask God wholeheartedly.
Omba ni kama hujaomba siku nyingine.
Pray as if you've never prayed before.
Uwe na kiu, uwe na njaa.
Should have thirst and be very hungry.
Wengine anatoka machozi maana amepigwa kofi na mumewe.
Some will shed tears because she's been slapped by her husband. But maybe she was told, from today, pack up your items and go to your home.
Ameambiwa kutoka leo funganya vitu vyako uende kwenu. Ndio analia.
That's when she starts crying.
Lakini kulia kwa ajili ya Yesu sasa.
But crying because of Jesus now.
Hata mimi niliishi maisha yale, hata nilikuwa na tabia zile, hata mateso nilionayo, kumbe nilikuwa nimemwacha Mungu.
For me to live that type of life, and for me to have such habits, and the persecutions I have, I did because I'd forsaken God.
Mungu, nimekubali kurudi, rudisha watu wako.
I've agreed to return, God. Return your people.
Yule mhalifu pale msalabani akarudi.
That criminal at the cross returned.
Usiangalie dhambi zako.
Don't look at your sins. Oh no.
Wewe angalia kurudi kwa Mungu, alafu yeye atakuonyesha makosa yako.
Just look at returning to God. Then He'll show you all your transgressions.
Maana wengine atakupiga goti, Mungu nifunulie dhambi ni dhambi gani?
Because some kneel down. Oh God, reveal to me what sin it is that is causing all the sufferings to me.
Sio hivyo.
That's not the way.
Hiyo Mungu hataki dhambi tayari kwanza, alafu awe anazificha yeye.
God doesn't want any sin first of all. And then He hides your sins.
Hapana.
What?
Ukisema Mungu nifunulie dhambi,
If you say, God revealed the sins for me,
hata unayaongeza kuwa mengi.
then you are adding these things to be too many for you.
Mwambie Mungu niokoe, nilikoseka tangu utotoni,
Just tell God, save me. I was transgressed right from the youth, but I've agreed to return now.
na nimekubali kurudi. Mungu akiona mmekubali kurudi, Mungu analeta baraka kwa yule aliyerudi kwa babake, alivishwa, akachinjiwa, na sasa sisi tunataka kuchinjiwa.
When God sees that you have agreed to return, God will bring in blessings. Because that one returned to his father was getting dressed, it was slaughtered for. And we also need something to be slaughtered for us.
Amen. Kwa hivyo tunaenda kuomba sasa, Mungu atuokoe turudi huko huko Tanzania, Arusha.
Amen. Therefore, we're going to pray now for God to save us and that we may return. Right in Arusha, people have started returning.
Tayari wao watu wameanza kurudi, anarudia lile, anarudia lile, anarudia lile,
He repeats that thing and returns to that thing, so that God may be able to work together with us.
ili Mungu akaweze kufanya kazi pamoja nasi. Lakini Mungu atuokoe na neno lolote lisilofaa.
But let God save us from anything that is not good.
Bwana atuponye nalo, ili tupate kurudi, ili Mungu apate kutukuza.
The Lord may He save us from it, so that we may be able to return, for God to be able to be glorified.
Amen.
Amen.
Hebu tusimame ndugu zangu, na kusimama huko tutaenda magotini, kila mmoja atapiga goti, tumwambie Mungu, rejesha watu wako, watie nguvu watu wako.
Let's stand up then, my dear brethren. And our standing up, we shall kneel down. Each one of us will kneel down so that may tell God to return His people. Strengthen your people, God.
Umewaonyesha njia ya kupitia, wengine wanaona aibu.
You've shown them the way to pass through. Some are ashamed of that.
Mungu, nguvu zako zinatosha, rejesha watu wako.
But your strength is quite enough, God. Return your people.
Hebu tupige magoti tumuombe Mungu tena kwa moyo, na ombi hili litarejesha wengi kwa Mungu.
Let's now kneel down and we pray to God wholeheartedly. And this prayer will return so many people to God.
O Baba wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu, tuko mbele yako Mwokozi uliye hai.
Heavenly Father, thank you, Lord.
Baba, tazama tuko mbele yako Mfalme wa ajabu. Bwana Yesu Mfalme, Baba, ninakuomba, umeona Bwana Yesu, Mfalme wa ajabu, Mfalme wa ajabu. Bwana nakuomba, Bwana nakusihi, Mungu uliye juu, ambaye wewe Bwana nakusihi.
We thank God very much.
Tumeomba na Mungu hili ombi amelisikia.
We prayed, and God has heard this prayer. It says,
Inasema Ufunuo 3.
Book of Revelation chapter 3,
Ufunuo 3:2,
Book of Revelation chapter 3 verse 2,
1 1, sorry, anzia 1.
start from verse 1.
Ufunuo
Book of Revelation chapter 3,
3:1 kuendelea mpaka 2.
1 and continue.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, na ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
And to the angel of the church in Sardis write, these things says he who has the seven spirits of God and the seven stars. I know your works, that you have a name, that you are alive, but you are dead.
Sasa tumepata jina kwamba tunaitwa wana wa Mungu,
Now we've got a name that we call the children of God.
lakini tulikuwa tunatembea kama tumaiti.
But we were walking as corpses.
Tumefufuliwa na tumefufuka.
We have been resurrected and now we are resurrected.
Uwe mwenye kukesha.
We should be watchful, my brethren.
Ndugu zangu, kumbe tuliachilia wokovu.
And yet we let this salvation go away from us.
Sasa watu ni kuangalia maneno ya wengine.
Now we start looking at other people's affairs.
Yule inaonekana si pungufu sana, si mzuri.
That one doesn't look like a good saved person.
Kumbe ni wewe ndiwe umetoka huko hapo kwa kusamehe na kuvumilia wabaya na kuvumilia mabaya.
And it was you who that had gone out. You are no longer at the place of forgiving and persevering these evil people and persevering evil things.
Wameleta barua hapa.
They brought their prayer requests.
Wanajua kabisa wale kule wana upendo mwingi.
They know very well that there's lots of love here.
Anajua, wanaamini kwamba tutaomba, na kweli tumeomba.
They believe that we shall pray, and surely we have prayed.
Watu warudi, watu warudi.
The people should return. People should return.
Wakirudi, basi utakuwa na mawasiliano mazuri na Mungu wako.
Once they return, oh, that's it. You shall have some very good communication with your God.
Ukilia tu kidogo, tayari Mungu anasikia na anakujibu.
If you cry a little bit, God has already heard, and He answers you.
Vile tumeomba, tumeombea mkutano, mkaniombea, nami nimeomba, na maombi yenu ndio yametangulia kujibiwa.
Now that we have prayed, we prayed for the crusade, and you prayed for me as well, and I've also prayed, and your prayers have already been heard.
Kwa hivyo tuwe na hakika kutoka jioni ya leo,
Therefore, we should be very certain from this evening,
sote sote tuamini kwamba Mungu ana sababu kubwa kwa kutuita kwake.
we should all believe that God has a very great cause for His calling us.
Tuko mbele za Mungu.
We are before God.
Hamkuwa hivyo, sikuwa hivi.
We were not like that. I wasn't like this.
Tulikuwa tu watu ambao tuna majina kombokombo.
We are people with very crooked names.
Leo tuna majina.
Today, we have names.
Mungu mwenyewe ndiye amesema jioni ya leo, mlikuwa mkaambiwa nyinyi si watu wangu, sasa mtaitwa wana wa Mungu.
If God Himself has said this evening, you are said to be not my people, but now you'll be called children of God.
Tumepewa jina.
You have been given a name.
Hata ukitembea unatembea ukijua una jina mpya.
So when you walk along, you are walking well knowing you have a new name.
Amen.
Amen.
Tumepata jina mpya, si yale ya mateso.
We've got a new name. Not those ones of persecutions. Oh no.
Kuna majina kombokombo shetani ametubandika,
There's certain crooked names, the devil has heaped them upon us.
lakini sasa tu wana wa Mungu.
But right now we are children of God.
Nashukuru sana.
I'm so grateful indeed.
Sasa ndugu zangu, narudi kwa wimbo wetu ule,
Now then, my dear brethren, I'm returning to our song.
ni heri kutoa kuliko kupokea.
It's more blessed to give out than to receive.
Tumeomba watu warudi na wamerudi, wamerudi.
We pray for people to return, and they have returned. They have returned.
Wewe utasikia hata makanisani watu wanajaa,
You get so many people filling up the churches because people have returned.
bana, watu wamerudi, wamerudi, wamerudi na watarudi.
They have returned and they will still return and come back to the presence of God.
Kwa hivyo nashukuru sana ndugu zangu kwa kunipa masikio yenu kuzungumza nanyi.
Therefore, I'm so grateful, my dear brethren, for giving me your ears to talk to you.
Huo ndio upendo na huo ndio roho ya ndugu,
That is love and that's the brotherly spirit.
na naamini tukiwa hivyo,
And I believe once we're like that,
ubaya hakuna pa
Then the evil one will have no way to go through.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Hebu tusimame ndugu zangu, tusimame watu wa Mungu, tufunge ibada yetu.
Let's now stand up, my dear brethren. Let's stand up, you people of God.
Sazia tufungie ibada.
Pastor Sia, please close the service for us with prayer.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru jioni ya leo kwa sababu ombi hili Bwana umeliona tangu juzi Bwana, kutuagiza turudi. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa sababu naamini Bwana umekubali na umerudisha kila mmoja Bwana popote alipo. Baba, ni asante kujalia kila mmoja Bwana kurudi makaoni. Ninakushukuru kwa sababu naamini Mungu wa mwanzilishi wewe unatupenda, ndio maana Bwana ukaona vyema turejeshe Bwana katika njia. Tazama tumeenda kufumukana hivi sasa. Mungu wa mwanzilishi, kumbuka nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, ukaifunike na utukufu wako Bwana. Nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana. Tunapotoka mahali hapa, Mungu wa mwanzilishi, ukatutangulie Bwana, ukatuongoze, ukatutie nguvu Bwana, usiku mzima ukatuwezeshe Bwana kule kukulilia. Baba, ni asante kwa kujalia Bwana kila mmoja kurudi, jina lako litukuze. Nashukuru kutenda ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Bwana atubariki sana ndugu zangu.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako, moyo changamka kwa utakatifu,